Kwenye kata yetu ya Chumbageni hatuna kesi kubwa sana za uhalifu. Ninaomba kuwakumbusha wenye viti wa mitaa pamoja na mtendaji, moja ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha maeneo yetu yako salama. Tanga tumekumbwa na wimbi la watoto wadogo kufanya uhalifu. Kuna watoto ambao huwa tunawaita watoto wa ibilisi. Ndio kwa kiwango kikubwa hao watoto ndio wanaleta uhalifu huu mdogo mdogo ambao tunausema. Lakini tukianza kuulizana hao watoto wanatoka wapi? Hao watoto wanatoka kwenye majumba yetu. Lakini hata wakikamatwa wakienda vituoni, sisi wenyewe sehemu ya viongozi ndio tunakuwa wa kwanza wa kwenda kuwatetea, kuhakikisha hao watoto wanarudi. Ni waombe utaratibu, tuna vikao vyetu vya usalama ambavyo vipo kuanzia kwenye levo ya mtaa, kwenye levo ya kata. Ni vyema tukapeana taarifa na zile familia ambazo tunaona zina watoto ambao ndio wanaleta shida mitaani. Ni vyema tuwaite kwenye vikao vyetu, tuwaambie hao wazazi, ili mwisho wa siku watusaidie kuhakikisha hao watoto wao muda wote wanawatunza katika mazingira ambayo hawataleta rabsha. Katika kipindi kifupi ambacho nimekaa Tanga, kuna kitu ambacho nimejifunza. Swala la mwamko wa elimu. Wazazi tumekuwa tunashirikiana na watoto kuhakikisha watoto hawafanyi vizuri mashuleni na watoto wanabaki majumbani. Ninaomba kuwakumbusheni viongozi wenzangu, viongozi wa chama, ninaomba kuwakumbusheni hawa watoto ambao leo tunaona ni ufahari kuto kwenda shuleni, kubaki majumbani, ndio hao hao wanaokuja kutuadhibu kwenye haya magenge ya watoto wa ibilisi. Ninaomba nirudie, hawa watoto ambao tunaona ni ufahari kubakiwa nao nyumbani wasiende shule, ndio watoto hao wanaokuja kutuadhibu na haya magenge ya watoto wa ibilisi. Niwaombe kama viongozi, ni vyema tukawa wakali kwa watoto wote ambao hawaendi shule, kuanzia mimi, maafisa tarafa wangu, watendaji wa kata, watendaji wa mtaa, madiwani, wenye viti wa mtaa pamoja na wajumbe wote. Ni vyema sote kwa umoja wetu tukawa wakali. Watoto wote wenye rika ya kwenda shuleni ni lazima awepo shuleni. Hayupo shuleni ni lazima tuchukue hatua. Na serikali yetu ina utaratibu mmoja ambao uko wazi sana. Kama kuna mtoto hajaenda shule, kuna utaratibu ambao tunatakiwa tuufanye. Ni waombe maafisa elimu, waratibu elimu kata, watendaji, tusimamie hilo zoezi. Tukifanya hivi, tunaondoa magenge ambayo kesho na kesho kutwa watatuadhibu kama ambavyo uhalifu unajitokeza sasa. Tuna bahati ya kuwa na miradi mingi sana tunayoitekeleza kwenye maeneo yetu. Ipo miradi ambayo inafanywa na halmashauri, ipo miradi ambayo inafanywa na wadau, lakini kuna kitu ambacho nimekiona kwa siku chache ambazo nimekaa. Ushiriki wa jamii kwenye shughuli hizi za maendeleo umekuwa huko nyuma mno. Sijajua sababu, kila mmoja akiamka anajali maisha yake kuliko maisha ya jamii, sijui. Na hii inapelekea miradi mingi inayotekelezwa kwenye maeneo yetu, ukikuta ni wataalamu basi wamejifungia wataalamu wao wenyewe, wanafanya mradi wao wenyewe. Mwisho wa siku sisi tunaanza kuminyana na kupigizana kelele kuonekana mradi umejengwa gharama kubwa, tulikuwa hatutoi taarifa. Lakini kuna maeneo mengine unakuta mradi umejengwa, lakini mradi huo umejengwa chini ya kiwango. Wakati kama tungekuwa tuna wajibu wa kukagua, wa kupita mara kwa mara na kushiriki popote unapoona kasoro, inakuwa ni rahisi kwako kwenda kutoa taarifa kwa viongozi ambao wako juu yako.